Ummy amesema hatua ya kurejesha tena utolewaji wa huduma za afya katika hospitali hii ya Amana ni baada ya kujiridhisha kwamba kwa sasa hakuna mgonjwa wa COVID-19 na tayari wameshafanya utaratibu wa kutakasa hospitali hii kwa ajili ya kurejesha huduma hizo za matibabu kwa wananchi kama kawaida.
Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi kwamba ugonjwa wa korona unaelekea mwishoni mwishoni au kutoweka nchini Tanzania, na katika hospitali yetu ya Rufaa ya Amana hatuna mgonjwa wa korona, na ndiyo maana kuanzia ndani hizi ya siku mbili tatu tumefanya kazi yote ya kufanya decontamination, kusafisha au kuitakasa hospitali. Kwa hiyo hospitali hii sasa ni salama kwa ajili ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo naendelea kuwataka wagonjwa wote au mtu yoyote ambaye ataingia katika vituo vya kutoa huduma za afya kuvaa barakoa za vitambaa.
Halikadhalika, Waziri Ummy Mwalimu ameagiza hospitali zote za serikali na binafsi zihakikishe zinatenga maeneo ya uangalizi maalum kwa wagonjwa.
Kwa hiyo tayari hospitali imetenga eneo maalum, isolation unit, kwa ajili sio tu wagonjwa wa korona endapo atatokea, lakini mgonjwa yoyote ambaye anahitaji huduma za kutengwa. Kwa hiyo natoa pia maelekezo kwa hospitali na vituo vya afya vyote vya serikali na binafsi kutenga maeneo maalum, isolation wards au unit, kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza.
Ugonjwa umepungua, lakini sio kwamba umeisha.
Sana.
Kwa hiyo na kilichosababisha ugonjwa ukapungua ni ile juhudi tuliyoweka mwanzoni. Tulinawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, tuliweka nafasi kati ya mtu na mtu, tulivaa barakoa. Kwa hiyo zile juhudi zetu zinatakiwa ziendelee ili tumalize kabisa ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa ukipungua na sisi tukaacha kuchukua tahadhari, ugonjwa unaweza ukafanya nini? Ukarudi tena.
Tuna wagonjwa wawili tu ambao wamethibitishwa kwa vipimo vya maabara. Mgonjwa mmoja yuko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala na mwingine yuko pale hospitali ya binafsi ya Indumanda.
Officially tuseme kuanzia Jumatatu tumeanza kurudisha huduma. Yeah, lakini pick up imekuwa ndogo, tulikuwa tunasubiri officially kupata tangazo hili. Tangazo sasa tunaamini na wananchi litawafikia kote, huduma zitarudi sasa moja kwa moja.
Nimezungumza na wakazi wa Ilala jijini Dar es Salaam ambao wametoa maoni yao juu ya kurejeshwa kwa huduma hizo za afya katika hospitali ya Amana.
Kwa kweli hapa watu walikuwa wanapata shida, wanakwenda hospitali huko kwa Mnyamani au waende Temeke au Mwananyamala au Mnazi, lakini kwa wakazi wa Ilala mimi nashukuru hii hospitali ilivyorudishwa.
Swali liko pale pale, je, hawa wananchi wenyewe bado tunajikinga au tunakwenda tu? Kwa sisi wenyewe kama sisi tujilinde kama tunavyojilinda, kwa kuwa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wa kawaida.
Aprili 14 mwaka huu, ambao ni takriban mwezi mmoja na nusu, hospitali hii ya Amana ilifungwa rasmi kwa kutoa huduma za afya za kawaida na badala yake ilifanywa kama kituo cha kutolea huduma kwa wagonjwa wa COVID-19. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.